Ebana, Zari anaendelea kutuonesha namna ambavyo Ramadhani inaendelea pale nyumbani kwake this time, na hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema ni kipindi kizuri kabisa kushuhudia Zari anaendelea kuwa mama bora kabisa kwa watoto hao. Na unajua kuna kipindi ambacho Zari alituchanganya sana Watanzania. Kuna kipindi ambacho nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2019 pale hadi 2020, Zari alikuwa anawachukua watoto wa Diamond Platnumz hawa ambao ni dini ya Kiislamu, na moja kwa moja alikuwa anawapeleka kanisani. Tiffah na Nillan walikuwa wanaenda kanisani, na Watanzania wengi walisema inakuwaje, mbona baba yao ambaye ni Diamond Platnumz yupo dini ya Kiislamu alafu watoto hawa kutwa nzima wanashinda kanisani. Lakini this time naona kuanzia mwaka jana, mwaka huu hapa pia Zari amejitahidi sana kwamba watoto hawa wamejua vizuri kabisa dini ya Kiislamu, na this time watoto hawa wameanza kufunga. Sasa hivi Ramadhani watoto hao wameanza kufunga, na hili ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa anasubiri kuona kwa hamu kabisa itakuwaje. Sasa Zari anasema kwamba Tiffah ni mtu ambaye hawezi kufunga kwa masaa 12, hivyo ikifika saa 6 pale ataomba chakula kidogo au juice na baadaye ataendelea na mfungo kidogo. Hilo ni jambo zuri sana kwa mtoto, na unajua huwa wanaanza kujifunza taratibu kabisa, na baadaye atakuwa ni mzoefu, atakomaa vizuri na ataanza kufunga kwa masaa yale ambayo mtu mzima anafunga. Na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anampongeza sana Zari. Anasema Zari, hongera kwa mama bora kwa watoto hawa wa Diamond Platnumz. Bana, hapo chini hebu niambie jambo hili unalionaje kwako. Na moja kwa moja Zari amesema kwamba atakuwa anatutupia video mbalimbali hapa tuone jinsi ambavyo watoto wake wanafunga, na Nillan pia hapa anaonekana vizuri kabisa. Na basi moja kwa moja hapo chini andika comment kama una ushauri wowote kuhusiana na namna ambavyo Zari anaishi na watoto wake hawa. Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji wako anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Bana, uwe na siku njema na see you next time.